Kujibadilisha niingie katika njia yoyote. So ndipo one day nilipokuwa nikitembea niliambiwa ninyoshe huu mkono. Kumbe hapa katika kule kulala kuna kitu walikuwa wameniweka hapa. Nikaambiwa niguze, nikaguza, nikasikia it's like ninaruka sijui. Wakaniambia guza mbavu. So nilipoguza mbavu ndipo nilipaa. Kupaa kwangu ni kule ambapo ungeniangalia ungeona ile ni kunguru, lakini ni mwanadamu. So nilianza kumonitor watu kule chini, na ningepita hivi nikusikilie, nikutazame tu nikuchukie. Kuna ka spirit tu ningeangusha inakugonga kichwa, na hapo na hapo unasikia kichwa imeanza kukuuma. Sio vitu vyote ambavyo mnaona juu mnafikiria tu ni ndege. So kushuka kwangu niende nipae kwa mti kwa msitu ambapo hakuna mtu, nirudi normal na nianze kazi nyingine ambayo nimepatiwa. So ukakuta kwamba sasa ningetaka kwenda nje, ningetaka kwenda town yote, si need transport yoyote. Hata ningeingia kwa gari na nikalie mtu na atanibeba mpaka mahali ninataka kushukia, lakini hakuna kitu ataona. But kuna ile kuamuka yenye angeamuka, angetoka kwa gari anasikia akiwa na uchovu mwingi sana, but hajui amenibeba hiyo muda yote. Na saa hizo ujue sio mimi peke yangu amenibeba, amenibeba pamoja na wale wako ndani yangu. Kuna venye waabudu ibilisi hujua Mkristo ambaye amesimama na yule hajasimama. Kupitia kukuangalia anaweza read your mind na atajua ni spirit gani iko ndani yako. Hii macho niko naye yamerudi normal baada ya kufanyiwa deliverance. Nilikuwa na macho mengine ambaye singekuangalia uniangalie. Na kukuangalia ninakusoma kila kitu mpaka kenye umeplan the next minute. Unajua shetani hujua kenye mtu anahitaji. Maombi mengine unakutaga watu wanaomba, pengine wanaomba blessings. Then unakuta maybe kuna njia ambayo blessing imekuja naye. Kwa nashukuru Mungu, asanti, umenibariki. But hauja test hii blessing imetoka kwa Mungu ama ni mtego. Bwana asifiwe. Mwanadamu na tamaa zake anajua huyu ni Mungu amenishukia, but hujui kuna venye uko na weakness fulani kwako ambaye shetani alisoma mawazo yako. Na baada ya kukupatia kenye amekupatia, tayari hiyo ni mlango amepata. Kwako atakujanga like a friend, hata anidi kubisha, hastruggle, anakuja tu na anafanya kenye anataka. So nilianza kuoperate. Kuna wakati nilitumwa kwa mazishi fulani, ilikuwa ya mtu fulani ambaye alikuwa ni waabudu ibilisi. Na sasa kuna venye lazima kungekuwa na mtu wetu ambaye angemzika pale ili mwili uzikwe, lakini spirit irudi iende iingizwe pale pengine na iendelee na kazi. Basa pale nikashindwa naenda na njia gani na watu watanifahamu. Second, ile katika mambo ya kupigwa pigwa picha sikutaka kuonekana pale, so ilibidi kuna mambo tu ambayo ungefanya, nikakuwa nyuki. Nikaenda pale nikafuruga kila mtu na nikachukua spirit ambayo nilitaka nikapeleka. But then unakuta unaenda juu ya ile cover up. Ningeenda niingie kwa msitu nikiwa tu nyuki vile, then nijiform vizuri, nirudi na nisimame na nipeleke vitu mahali zinahitajika. Today ninashangaa sana kukuta kwamba hata nitake kufanya nini siwezi. Bwana asifiwe. Ilifika mahali nikaitishwa my mom, nikaambiwa lazima ulete yeye, maana kuna agano ambaye lazima ifanyike. Nilienda hadi kwa my mom na nikamwambia. My mom tayari walikuwa wameshaelewa mahali niko na niko katika kingdom gani. So unajua one thing, ukiingizwa pale unatolewa roho ya utu ndani yako, hauna huruma ingine. So nilienda nikamwambia my mom, najua nini, jipange. Naye roho wa Mungu alimsaidia na akajua nimeshapeanwa, maana picha yake ilikuwa kule tayari. So alishikana na waombezi, waliomba. Sijui kenye kili happen, maana wale wali change mind wakaniambia sasa hatutaki your mom, tunataka your first cousin. But sasa hapa unakuta kwamba as long as umeamua kutumika itabidi utumike, na kuna mambo ambayo huwezi ukabishana na wao. Na juu kuna venye unataka kuinuliwa. Unajua mtu ambaye ameinuliwa juu kuna venye kazi yake pia inakuwa rahisi. Juu ni kutumana. Na sasa nilitaka, kuna power ambaye nilitaka ambaye lazima ingebidi nimuone Lucifer macho kwa macho ndio niipate. So I had, nikabidi nijifunge for 72 days. Lakini Mkristo kumwambia 32 days ni bahati. But mimi nilifunga ili nipatane na nguvu ambazo ninataka.
Lakini nyinyi waga mna struggle sana kukuta mtu ati kufunga ili apatane na uso wa Mungu inakuwa ni shida. Mimi nilijinyima dry fasting. Every morning ndio tu nilikuwa napatiwa glass na lamba tone ya damu tosha. Nikakaa na hizi siku ambazo nilifunga, lazima day and night nikuwe nikizunguka barabara, lazima ni make sure gari zote ziko chini. Kuna miezi inafikaga unakuta kwamba kuna accidents zinafanyika mingi sana, but kwa ajili ya ignorance ya Wakristo unakuta lile jambo wanga hawaombei, wanachukuanga that's just an accident. But unakuta kwamba kuna magari mengine ambayo zimeshafanyiwa madhabahu ya kiabudu ibilisi, na kule kwao wanakuaga na screens ambaye tumejaribu kutrack na Apostle na hata Pastor Kamau, wengine mnamjua Ndekei. Kule tumetuma watu na wanatuletea picha, but ile picha tunapoingisha kwa internet unakuta kwamba haituletei picha yake, inakuwa blackout. Tunajua huyo mtu ako na Mungu fulani. So tulikuwa tunawachana na huyo kwanza, tuna deal na washirika kwanza, to break marriages, kisha break, make sure kuna spirit umeacha kwa mtoto fulani kwa hiyo boma. Hiyo spirit umeacha kwa mtoto ndio itakuwa mlango. Lakini nyinyi unakuta hata sidhani, sioni kitu gani zikakugharimu unapolala kuwekelea mtoto wako tu mkono na umwambie na kufunika kwa damu ya Yesu. But hiyo inakuwaga juu ni kibarua kwenyu. That's why mambo mengine yanatokea mkiwa mmezibwa macho. Bwana asifiwe. So ilifika mahali unaanza kuachilia spirit za shida za umaskini kwa nyumba. Huyu mtu akishakuwa fukara, unaachilia cases. Huyu mtu anakuwa na makesi, magonjwa. Akishafilisika ulimletee pesa, unafikiria atakataa? Si anakubali, si umeshapata mlango, unaingia katika hiyo jamii na kizao chao chote. So unakuta kazi ya wabudu inakuwa ni kama rahisi, but ni rahisi kwa nini? Maana kuna mambo ambayo Wakristo wamekataa kufunguka macho naye. Bwana asifiwe. So katika kule kuendelea kwangu nimehudumia pale for 7 good years. So ningefikisha mwezi wa 10 this year nikiwa pale, sasa ingekuwa ni kiwango ambaye singerudi mtu tena. Ningeenda mwili ulalishwe kwa sanduku, jeneza, sasa niwe nikioperate in spirit. Nikikuangalia nione kuna nafasi naweza pata ndani yako na kuingia na kutumia mwili wako. Bwana asifiwe. Kuna kitu mnafaa mfanye na mjazwe na roho sana kanisa, na mfunguke macho. And I'm sure si ati hapa usikie mambo mengine uanze kuropoka kule nje. Ni usikie ufunguke macho kivyako. Bwana asifiwe. Shetani ana masikio na anasikia, na najua mnajua kwamba ana masikio, and that's why huwa mnamkemea, maana mnajua anasikia. Kuokoka kwangu nilitumwa mission Nairobi. Nilikuwa nakaa Mombasa, nikatumwa mission fulani Nairobi. Kuna gari ambayo nilikuwa naye aina ya RAV4, nikapatiwa, nikakuja mpaka Nairobi, nikasimama pale. Kuna bodyguard ambaye nimezoea kwenda naye, lakini hiyo siku sikupatiwa ule bodyguard. Nikaenda katika ile secret book ambaye nilikuwa nikisoma, ile kuna mahali ilifika watu ambao wako pale wanaamini hakuna hell, na wanaamini shetani aliteremshwa kwa ajili walimsikilia wivu juu ya power ambaye ako naye. So mimi niliishi kujua shetani ndio Mungu, lakini katika ile kufumbuliwa zile siri nikajua kumbe kuna mwingine kukushinda. Cause one thing, jina la Yesu hangetaka kuisikia hata kidogo, na wanamuitanga, wadizitaka kutaja jina Jesus, so huwaga wanamuita the very one. There's a day nilienda nikamuuliza, where do you fear the very one? Nilijisikia after 6 days kofi ambaye alinipata. Penye niliamuka nikajikuta, that's a punishment. Kuna siku nilitolewa Nyahururu hadi Kitale miguu. Saa hizo nimetolewa nguvu zingine, nikaelekezwa mguu. Punishment juu ya kutokamilisha kupeana my mom. I thank God my mom is still alive. Kutoka pale nilipata hiyo mission on Saturday night. Ni kanisa ambaye kuna watu walikuwa wameingia wakashindwa, na so nikapatiwa nikaenda. Na hakuna mission ambaye nimeenda nikafail. Ilikuwa niende nikute huyu mpasta kwake nyumbani na nipeleke kile nimeitishwa. But sasa nilipokuwa nikienda kufika Nairobi nilianza kuhisi, maana tayari nimeshajua kuna Mungu mwingine ambaye ameshinda huyu. But sasa the problem hapa, nitajitoa vipi? Kuna maagano ambaye nimefanya, kuna msalaba ambaye nilikuwa naye ndani ya tumbo, ilikuwa imebeba 34 covenants. Nilipokuja nikasikia hapana, hii huduma nasikia siitaki. Nikasema sasa kenye nitafanya, cause I know Satan, unajua Satan anangojanga ka chance kadogo hivi Hiyo chance anaitumianga like a golden chance. Mimi nikajua maybe this is my chance kujaribu huyu Mungu mwingine. Nikasema sitaenda hiyo mission. Kuna saa nilikuwa naye ambaye ilikuwa ikinitrack kila mahali ninaenda. So niliitoa. Nairobi kuna hoteli iko huko ambaye ni yao. Nilienda nikaingia pale, nikakaa. Wale tulipoachana waliniambia your mind tunaona hatuyuko kitu kimoja. Nikamwambia tuko pamoja na nimeenda kazi. So nilipofika pale hata walipigia manager wa ile hoteli simu wakamuuliza fulani mko naye? Singeitwa Isaac. Kitu moja jina ambayo wanajua iko kwa Biblia hawawezi watumia. So nilipoingizwa pale niliitwa Badamas Basanta. So walimuuliza mko naye kule? Wakasema ndio ako hapa. Wakanipigia simu nikamwambia no, niko napumzika but nataka nimkute kesho akiwa kwa ibada. So nilikaa pale, wakajua bado tuko pamoja. The following day kufika sasa ilikuwa ni Sunday, bado nasikia nina mvurutano ndani yangu. Ninataka ku accomplish my mission but kuna kitu kinanivuta nyuma. So nilienda Uhuru Park, nikakaa pale, nikawaza, but wakajua mahali niko, wakaniuliza unafanya nini? Nikamwambia hapana, ngojeni amalize ibada, kazi ni yangu. Nikatoka pale, nikaingia gari, nikaenda nikaiacha parking. Na nikasema hii sitaenda naye maana watanitrack na watajua mahali ninaenda. Ile saa nikatoa nikaweka pale. Pesa ambazo nilikuwa nazo, okay, nilibeba. Though baada ya kuombewa deliverance kule hata pesa hizo zilienda, zingine zilikuwa in dollars, hata sijui zilikuwa ngapi. Zikapotea tu vile. So nilipokuwa pale ndipo niliingia matatu, nikaingia Machakos. Kuingia matatu nikasema naelekea Nyahururu. Nilikuwa na kitu tu miaka 2 tangu kuonana na wazazi ama my sisters and brother. Walikaa for 2 years hawajui mahali niko, but waliachia niko katika ulimwengu mwingine. So nilipowatokezea pale walistuka. Mimi nilikuja kufika Naivasha, nikaona hii gari hata inaenda polepole. So ilibidi nika blind watu wote ambao wako pale na nikachomokea kwa kioo kama kunguru. Mimi nikashuka nyumbani. Mahali nilishuka hivi nilipatana na my sisters. Waliponiona walibaki step fulani, wanaogopa kunisalamia. Nikamwambia nimekuja. Mom hayuko, alikuwa Kitale, wakapigia my mom simu wakamjulisha niko huko. Mama hakuamini, ilibidi akaboard gari akakuja. Alipokuja aliponipata, yes, unakuta anakusalamia maana anajua ulikuwa mtoto wake, but ako na wasiwasi, ni nini ndio imekuleta? Mimi nikamwambia nimekuja na sina shida, but nimekuja tu kuwatembelea. Nilikaa pale but nilianza kunenewa. Kamilisha mission ile ya miaka 3 iliyopita. Kauza gani? Tunataka kichwa ya mamako. Nikamwambia siwezi mpaka nikamilishe mission ya Nairobi kwanza. So ilitoka, unajua ibada zao uwanga wanaenda on Friday. Friday nikaenda kushiriki Kitale. Kuna kanisa iko huko inaitwa Mamons. Ndiko nilienda nikashiriki ibada, na ili ni blind wale wa Mombasa wajue kwamba bado tuko pamoja. But nikiwa pale nikamwambia kuna usaidizi nataka, maana kuna mission ambayo lazima nikamilishe. Wakaniambia sasa ambao wako hapa wako chini yako, tutakusaidia na njia gani? Nikamwambia fine, ndaenda peke yangu. Nikachukua gari taxi hadi Eldoret. Nikafika hapo nikachukua ingine hadi Nakuru. Kuingia Nissan nikasikia inaenda pole pole. Nikawawacha. Ilikuwa imebakisha kama 10 minutes ifike 6. Nikakuwa kenye nilikuwa na nikashuka na nyumbani. Mahali nilishuka nikapata ndio huyu my mom. Sasa naye alistuka, alianza kuangalia nyuma, huyu ametoka wapi? Nikamwambia nimekuja na sina ubaya na siendi Mombasa, niko hapa kwanza. Siku hiyo nikalala kule. The whole night sikulala. Nikasikia niko na mvurutano mwingi sana, kuna watu wananivuta huku, wengine wananivuta huku. Basa nikasema as long as nimejua Satan you are real, God is real. Mi mwenyewe ndio nita make decision, hautanisaidia tena. So nilipokaa pale nikasema kenye nitafanya, wacha nijaribu huyu Mungu mwenye nasikianga. Huyu Mungu ambaye hufanya tunashindwa kuangusha wachungaji ndio nitajaribu. So nikasema kenye nitafanya, hata nita risk my life na sijali ama wataniua, maana wao huua hata mtu. Hata kuna mmoja aliuliwa majuzi Kitale akijaribu kupotea akapigwa risasi. But mimi nikasema liwalo na liwe, nimeamua kutoka. My mom naye ni mtu ambaye ameokoka kutoka ujana wake. Kwa hivyo hata I think amechangia pakubwa sana kufunika my brothers and sisters. Yeye na my dad wote wameokoka.
So it's like sijui ama ni roho wa Mungu alimnenea. Kuna cassette waliniwekea kwa radio. Mimi niliposikiza nasikia hizo words, kuna venye zinanisumbua akili na nikaanza kusikia kuna venye zinanichoma choma. Nikatoka nikapiga raundi kidogo nikarudi. Kurudi nikatani, nikabadilisha ile station ile radio. Nikabadilisha ile cassette, nikaweka ingine. Najua manyimbo zingine hata mkiambiwa zimetungiwa kule mwezi amini. Nikaweka yenye nilikuwa nataka kusikiza. Nilikuwa tu nimejibebea. Ni zingine tu hapo za local. So niliposikiza wakabadilisha tena station, wakanirudishia mahubiri ile ile. Sasa nikaanza kufeel mahubiri kuna venye ziko na impact. Kuna venye zinaniingia ndani. Sikushughulika. Siku moja, sikumbuki ilikuwa lini, ndio sasa nilisikia kitu saa 2:05 waliweka. Kuna venye my mama alikuwa anajaribu sasa, kuna mambo pengine anafikiria kuniambia lakini anashindwa. Sasa ilikuwa inabidi anifungulie station ambayo iko na mahubiri. Kusikiza ile mahubiri nikasikia kuna venye inaanza kuniingia. Ile mahubiri kuniingia ingia. Kwa cassette naye kuna mahali nilikuwa nimesikia mahubiri kumesemekana hii ndio siku yako ya mwisho, maisha yako kubadilika. Nikasema hata mimi naweza penda kuchange my life, but ninajizungumzia. The same night wakajua kuna communication nimeanza. So baada ya mahubiri kuisha, sijui ni sister yupi huyo ambaye alisema baada ya mahubiri kuisha kuna namba za simu ambaye alipatiana. So zile namba nikazi crime kwa kichwa, na baada ya wao kuondoka nikaandika message. Unajua one thing, singepiga simu, maana ningepiga sauti ya apostle ingia kwa masikio yangu ingeni affect. So niliandika message ambaye amesoma na nikazima simu. Sikutaka anipigie, nilitaka andike message. Maana sasa nilikuwa na swali ndani yangu ya kuuliza, fine, I've been here for 7 years. Nikauza, is it possible for me to be saved and be delivered? Sijui ni the following day ama ni 2 days later, pastor akanipigia simu. Na hapo ndipo aliniambia it is possible. Mimi nikasikiza ile sauti ambayo ameniambia, na ameniambia akiwa na ujasiri. Kwa hivyo nikawa mtu ako na sure it is possible. Mimi nikasema fine, let me risk and try. The same night nikashikwa, walikuja hadi nyumbani. Wakanichukua, tukaenda nao mpaka Nairobi. Nilikuwa naenda sasa kutolewa kafara, maana walijua nimesha wasaliti. So hapo ndio nilitoka, wakaenda wakanilalisha kwa ile nyumba, kwa meza ambayo nililalisha ile nitolewa madhabahu, kuna mambo ambayo walinena pale. Nikatoka, wakanifunga ili kichwa changu kiende. Kuna mmoja ukuwa pale ambaye kazi yake ni kupita na kichwa, nothing else. Yeye ukuwa na jicho moja, ingine ameikava. So alisimama, wakanifunga, walikuwa wanaume 14, wakashikana mikono, wakaasha moto. Mimi nikamwambia sirudi, nimalizeni. But kenye kili happen pale, mimi nilifunga macho nikangojea kukufa. But nakufa yani nimeamua kufa but sijui nitaenda wapi, maana one thing ni message nilitumia apostle but bado sijaokoka. But nikasema let me die, but kazi ya shetani hata imenichosha. Cause ni kazi ambayo unapata, unafanya, pesa unapata but hauenjoy chochote. Mimi nikakaa pale nikingojea sasa kichwa kiende. But wenye walikuwa wameshikana mkono pale, mimi sijui ama ni Mungu, sijui what happened. Mimi kufunga macho ili kungojea kichwa kiende, nikakuta kichwa haiendi. Nikafungua macho. Kufungua macho sasa ndipo niliwaangalia penye wako pale, wote wako wana vibrate, wanatetemeka. Nikaangalia nikashindwa sasa huyu naye mwenye ako hapa mbele yangu ambaye ako sasa na kisu. Sasa kuna venye ako na mng'ang'ano fulani, anajaribu kuleta kisu, mkono wake unarudi, anajaribu kuleta unarudi. Sikuelewa kile kinaendelea. But kwa dirisha kuna jiwe liliingia kwa nyumba kubwa la white. Ilipoingia ndani ilikaa kama moto ndani yote. Wakaachana mikono wakaanguka. Mimi minyororo zilikuwa zimenifunga zikaniachilia. Nikatoka, ilikuwa ni nyumba iko watu hapa Nairobi, but kule chini ndiko hata watoto wengine hufanyiwa kutolewa kafara kule. So nilitoka nikapanda room ya juu, mama mwenye ile nyumba nikampata, akaniuza, oh, wamekusamea? Nikamwambia ya.
Nikatoka na nikaenda, nikachukua gari spidi hadi Nyahururu. Nilipofika Nyahururu ndipo pastor sister huyu alinipigia simu, nikamwambia no. Akaniambia tumekuwa tukikuombea, umeendeleaje? Nikamwambia by the way, hata last night sijalala nyumbani, nilikuwa nimechukuliwa. Akaniambia usijali, but kenye kiko kuna mahali tutakudirect. Kwanza unajua Kingdom Seekers ya Nyahururu? Nikamwambia najua kusikia, sijui mahali iko. Akaniambia sasa, akanielezea mahali iko. Akaniambia utaenda pale, kuna pastor utakuta anaitwa Pastor Kamau, na ukimpata pale kuna information ambayo atakuwa naye na kuna venye atakusaidia. Nikaamua let me acha ni continue ku risk. Nilipochomoka kwenda tu hivi kidogo, nikapatana na wanaume wawili wakija nyumbani. Basi sasa kenye kilifanyika, hao walikuwa chini yangu. So waliponipata wakaniuliza unaenda wapi? Nikauliza kwa nini? Mi bado niko kwa mission yangu. Akaniambia hapana, lazima tuende na wewe. Nikamwambia rudini mahali mmetoka and that's an order. Wakaniacha na wakarudi. Nikaenda hadi kanisani. Kufika kanisani nikapata mwanaume na msichana naye wako hapo wamesimama wakiwa na Prado wameningojea. Unajua one thing, sikuwa delivered, bado zile remotes zilikuwa ndani yangu, so walikuwa wanajua mpaka walijua nimedirectiwa kwa kanisa gani. Mimi nikaenda pale, wakaniambia unaenda wapi? Nikamwambia I'm still on my mission. Wakushughulika nami. Najua hiyo kanisa baada mission ambayo nilikuwa nimepatiwa Nairobi, baada ya kuimaliza walijua sasa hiyo ndio kanisa ambayo ilikuwa niende. So katika mawazo yao nikajua wamefikiria nimeamua kuachana na ile ni deal na hii kwanza. Mimi nikaingia kanisani, kuna usher pale ambaye alikuwa tu amesimama mlangoni, sikutaka kumsalamia, nitawaambia sababu. So nilingojea kikaisha mtu mmoja chini na mimi nikaingia nikaketi pale nyuma. Though watu ambao wako na spirit ya Mungu hujulikana. Mzee kama huyu mmoja alikuwa ananielezea tu, nilipoingia alijua. By the way, sikuoga hivi, nilikuwa nakaa exhibit kabisa. Kuingia pale, first of all niko na kitu kama 8 months tangu nicheke. So sikuwa najua kucheka ni kusema nini. Kila wakati nakaa ukiwa serious kazi. Nikaingia nikaketi. Yule msichana ambaye alikuwa amenifuata akaingia, tukapatana macho. Nilipomwangalia akili yake ilimdanganya. Unajua sasa unakuta hata unaweza ukaread mawazo ya mtu. Yeye alifikiria niko kwa mission yangu. Sasa hiyo ndio Pastor Ndekei akasimama kwa madhabahu. Ule msichana akachomoka na akaenda akijua niko kwa mission. Alipotoka nje, mi mahubiri ilipoanza pale nilianza kuchomeka. But then walianza kuniambia tumeshajua mahali yuko, but kenye kiko as long as umeweza kuingia kwa hiyo kanisa, accomplish mission ambayo ilikuwa imefail. Nikaangalia Pastor Ndekei, nikaanza kumsoma. Kuna kioo ambaye nilikuwa naye mfuko, nikatoa, nikachukua picha yake. But unapata hii picha yake ilikuwa inaingia kwa screen, but ikifika kwa internet inakataa. So mimi nikakataa. Wakaniambia lazima niwatumie ile picha. Sasa hizo tunanena tu na wao nikiwa nimeinama. Nimevaa zile shades, nywele zote nilikuwa nimezilalisha nyuma. So nikakaa pale. But ile mahubiri ilipokuwa ikiendelea nikasema hii ndiyo siku nimeamua ku risk my life. Nijue nitakuwa delivered ama no. One thing nilikuwa nashua ni kwamba niliongozwa kwa maombi ya toba kwa simu na nikaifanya, nikaisema. So nikasema hata nikifa, as long as nimeokoka na nimeamini sasa kwamba Yesu ndiye ako na nguvu, ndaenda wapi? But because sijui, wacha niendelee ku risk. Walianza kuniita. Nikasema hapa sitoki. Nikashikilia ile kiti nilikuwa nimekalia. Nikajua hapa sitoki. Ring ambaye nilikuwa naye wakaanza kuninenea naye. Sasa kuna venye nilikuwa najaribu kuinyamazisha but inakataa. Nikinyamazisha hii remote iko hapa inaanza kuongea. Sasa tu wananisumbua nifanye ile kazi. Mimi nikasikia sifanyi. Ibada iliendelea. Ikafika mahali nikasema wacha nitoke. Unajua Mungu akiwa ameamua kukushika, wacha nikwambie huwezi ukachomoka. Mimi nilipojaribu kuamuka ile kiti nilisikia magoti nimefungiwa hapa. Nikakoma kwa kiti na nikashindwa kutoka. Ibada ilipoisha ndipo niliuliza Pastor Kamau ni nani? Unajua nilikuwa najua Pastor Kamau maana picha yake nilikuwa nimeshaletewa. Lakini sasa lazima nijifanye simjui. So niliuliza mtu mmoja, Pastor Kamau ni nani? Akadelay, nikauliza mwingine. Sasa ndio mzee amenielezea, hata mimi ndio uliuliza na nikakudirect. But mambo mengine juu yananidi hekima, hakuni direct tu hivyo, kuna mahali alinipitishia shortcuts hivi mpaka nikapatana na pastor. Tulipoketi na yeye, it's like alikuwaga na hiyo ripoti kwamba ninakuja.
Nilipoingia tu kwa ofisi, before ninene chochote, ile pete ilianza kuzunguka kwa kidole. Unajua sasa inafanya nini? Ilikuwa sasa inaanza kudab mambo ambayo tunaongea, inaanza kutuma. Sasa nami cause sikuwa nataka wajue mahali niko na sitaki wadabu mambo ambayo tunaongea. So kuna venye nilikuwa nainyamazisha, but bado inazunguka. Unajua ni kama CD. CD tu ikiwa na crack, kuna venye ikazunguka. Sasa ikuzunguka nikajua iko ina dab. Nilistruggle naye sana, naye Pastor Ndekei akiwa katika roho tu ni kama alielewa. Aliniambia before tunene mengi, wacha kwanza tuombe. Tulipokuwa tukiomba akaniambia leta hiyo mkono, nikampatia. Akanimwagilia anointing oil na akachomoa ile pete. Network nikatupa. Baada ya kutupa network sasa nikashindwa niko wapi na nini inaendelea. Walianza kuniombea, mimi sijui walichukua muda gani, but mimi kujisikia kwangu ilikuwa masaa ya jioni kabisa. But niliamuka nikakuta katika ile muda nilikuwa naombewa nikiwa chini, kuna vitu ambavyo nilitapika ambazo zilikuwa ndani yangu, kuna vitu ambazo nilikuwa nazo kwa mikono, chains fulani. Mimi pangu nilikuwa naona niko kwa shimo, pande hii kuna watu wana nguo za white wananivuta, pande hii ingine kuna wengine wako na nguo za black wananivuta, mimi niko katikati. Chini ya ile shimo kumegawanyika mara mbili, side hii kuna moto, I mean side hii ya black kuna moto, side hii ya white nilikuwa naona Bible. Sasa ile kuvurutana, hao wenye walikuwa wameshika, wamevalia nguo za white ndio walinichomoa. Kunichomoa hao wa black wanne wakaanguka pale.